Haujambo mwana IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya IBM, mahali tunapoongelea maswala yanayohusu uzalendo, ukuu wa Mwafrika, lakini pia na siasa za dunia kwa ujumla na namna dunia inavyoenda au ulimwengu unavyokwenda. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Hapa ndipo mahali pekee IBM na MBM mnapopata taarifa za ukweli, taarifa za uhakika ambazo sio za michongo michongo kama vyombo vingine vinavyoripoti, hasa vyombo vya magharibi wanavyoripoti taarifa zao zimekaa kibichongo bichongo, kwa sababu wao aim yao kubwa ni propaganda. Lakini mara nyingi tunapokuwa tunaongea hapa watu wasikia, oh, Mwakilembe we muongo, Mwandagase we muongo, Richard Shio we muongo, Santiago we ni muongo. Lakini wanasema muda ni hakimu mzuri sana sana sana. Muda ndio unaoamua ni nini cha kuongea. Ninakumbuka mwanzo kabisa wakati wameanza vita pale Urusi na Ukraine kwenye mwezi wa 4, kwa sababu wao walianza tarehe 22 mwezi wa no, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili. Lakini ninakumbuka mwezi wa 4 nikawa nimeongea kitu fulani hapa kuhusiana na namna ambavyo Urusi amekuja kuichallenge. Yani ni mataifa matano yamekaa, kati ya mataifa yenyewe ni Urusi, Uchina, Irani, Korea Kaskazini, Venezuela, lakini na mataifa mengine yanayoungana mnao mkono, yani wakiwa pamoja nao, wamekaa kwa ajili ya kuja kuishusha kitu mfumo unaoitwa petrodollar system. Na niliongea hivyo kabisa kuwa wamekuja kushusha huo mfumo, wamekuja kuuondoa huo mfumo, kwa sababu petrodollar system, labda tujikumbushe kwa kile ambacho nilikiongea ambao hawakunifuatilia kwa faida ya watu wengine. Tunakumbuka kuwa mwaka 1970 kulitokea shida ya nishati ya mafuta na gesi, hivyo kulitokea shida hiyo duniani. Kwa hiyo Marekani akaenda kuweka mkataba na Saudi Arabia, akaweka mkataba wa kuwa watakuwa wananunua mafuta kwa dola, US dollar, lakini pia wakawekeana mkataba kuwa nchi yoyote inayotaka kununua mafuta kutoka Saudi Arabia ni lazima fedha zao wazichenji kwenye mfumo wa dola. Kwa hiyo wakaanzisha mfumo huu ambao ulikuwa unaitwa petrodollar system kuanzia mwaka 1970, na petrodollar system ilibakia iko unchallenged kwa muda wa miaka isiyopungua 50. Tunakumbuka mfano kilichompelekea Saddam Hussein kuuawa, rais huyu wa Iraki, ambaye yeye aliamua kuwa mimi mafuta yangu sintawauzia watu wazungu, no, nitawauzia Waarabu na wao watakuja kununua kwa fedha zao au kwa mifumo ya fedha zao. Lakini tunakumbuka vizuri kabisa kuwa alipoamua kufanya hivyo walimnyonga hadharani. Hiyo ilikuwa mwaka 2003 Saddam Hussein, na kumtangazia jina baya, wakasema huyu ni dikteta, anafadhili makundi ya kigaidi, ndio mfadhili mkuu wa haya makundi ya kigaidi, ili hali wao wenyewe ndio wanayafadhili hayo makundi ya kigaidi. Lakini hiyo haikutosha kuishia hapo. Tukaenda tena ikafika mwaka 2011, NATO, Marekani, Ufaransa, Ubelgiji pamoja na washirika wao wakaamua kuja kumuua Gaddafi ndani ya Afrika, kwa sababu Gaddafi naye alijaribu kuchallenge huo mfumo, hiyo petrodollar system, kwa sababu yeye alikataa kuwauzia mafuta kwa dola. Akasema mwezi mkaniletea hapa makaratasi, mimi ninawapa mafuta, mkitaka mafuta mimi nitakachowapa nitakuwa ninawapa mafuta, nyinyi mnanipa dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu Gaddafi alikuwa anakusanya dhahabu ili aweze maana mpango wa Gaddafi ulikuwa ni kuiunganisha Afrika iwe bara moja, yani ili bara liwe ni nchi moja, sio bara tena la Afrika. Hivi nchi zimekuwa separate hivyo, huku kuna nchi hii, huku kuna nchi hii, alafu tuna more than 33 currencies ndani ya Afrika na tunaongea lugha zaidi ya moja ndani ya Afrika. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho Gaddafi alikuwa anakuja kuiunganisha Afrika. Na email za Bi Hillary Clinton zilivujishwa na FBI, walikuja kugundua kuwa kulikuwa na email zilikuwa zinaharakisha mpango wa kumuua Gaddafi kwa ajili ya kuja kuzuia huo mpango.
Wa kuiunganisha Afrika, kwa sababu Afrika ingeungana, manake hii ilikuwa ni hili ni shamba la bibi kwa nchi za magharibi au nchi kubwa na kama Marekani vile. Kwa hiyo huo mpango wake walikuja sasa kuja kuuzima kwa kumuua nani? Kumuua Gaddafi. Kwa hiyo umeona hii petrodollar system ni mfumo ambao umekuwa uko unchallenged, na mtu yeyote aliyejaribu kuchallenge huu mfumo au mtu yeyote aliyejaribu kwenda kinyume na huu mfumo hii ambayo ni petrodollar system, bila hiana walimuua kwa haraka sana, kama jinsi ambavyo walimnyonga hadharani Saddam Hussein, lakini kama jinsi ambavyo walivyokuja kumuua Gaddafi wakidai kuwa Gaddafi ni dikteta, ametawala miaka 40, anafadhili ugaidi, ndio anafadhili makundi ya kigaidi na vitu vya namna hiyo. Walikuwa wanajua ni nini wanachokifanya hawa manyang'au. Kwa hicho kitu ndicho kilichosababisha sasa huyu nani, huyu Gaddafi kuja kuuawa. Lakini hivi vyote vilikuwa sio hivyo, vyote hivyo vilikuwa ni kwa sababu ali challenge dola, akasema mimi msije na dola kuja kununua mafuta kwangu, mje na dhahabu ili tufanye barter trade system. Ndivyo hivyo ikatokea kuwa mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, Gaddafi akawa ameuawa. Kwa hiyo hii michezo yote Vladimir Putin alikuwa anaijua vizuri sana, na ukumbuke huyu alikuwa ni jasusi wa KGB, shirika la kijasusi la Urusi kwa miaka mingi sana. Mbona alikuwa ni jasusi huyu wa KGB, kwa sasa ni FSB, walibadilisha jina kutoka KGB kuwa FSB. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna hivyo. Kwa hiyo sasa hawa wamekaa kati ya China, hiyo Urusi yenyewe, wamekaa Irani, wamekaa Korea Kaskazini na wamekaa na nchi zingine ambazo zinafadhili kama Brazil vile. Wamekaa wanataka sasa kuenda, yani wanataka kuishusha dola, kwa sababu dola sio fedha ambayo ina thamani kubwa kuliko fedha zingine duniani. Ndio ina thamani lakini iko constant, ila ndio dola ndio fedha yenye power sana. Yaani nenda duniani popote na dola utafanya manunuzi yako, utafanya na matumizi yako kama kawaida, lakini fedha zingine zilikuwa hazina nguvu. Kwa hiyo sasa walikuwa wamekuja na huu mpango, niliongea haya mwanzo na nilipoposti watu, oh, hamna nyinyi waongo wakubwa nyinyi, unajua Marekani ni super power, ni taifa kubwa. Hawakujua kuwa kumbe kila kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Sasa kwa nini naongea hivi? Ninaongea hivi kwa sababu juzi hapa tarehe 29 ya mwezi huu wa 11 ulioisha, juzi hapa China pamoja na Urusi wamekubaliana kufanya malipo, kufungua mfumo au kuanzisha mfumo ambao utakaofanyika kwa malipo kwa rubo, lakini pamoja na yuan ya Kichina, alafu wanajiondoa kwenye mfumo wa Swift kwa sababu mfumo wa Swift ndio mfumo bora wa malipo ambao ulikuwa unafanyika na siku zote. Na unakumbuka Urusi alipoanzisha operation yake pale nchini Ukraine, walimuondoa kwenye mfumo wa Swift, umeona? Na kumuondoa kule kulikuwa na maana. Hawakujua kuwa wao wanapopiga hatua mbili mwenzao alishatangulia 20, amerudi 10, akaenda 50, amerudi 70, ameenda 100, alafu akarudi anakaa nao hapa. Wao wakajua ni mwenzao, yani wakajua huyu yani tutanini. Kwa walijua kabisa huyu tukimuondoa kwenye mfumo huu wa Swift, ukumbuke na kwenye ule mfumo wa Swift kuna pesa za Urusi zilizokuwa zinazunguka US dola bilioni 600, na hizi wakasizi, na waliposizi hizi fedha manake wakajua huyu bwana hataenda mbali zaidi kwa sababu si hana fedha. Kwa hiyo manake hapa tafanya tu hiyo operation kidogo, alafu baada ya hapo sisi tutaenda tutamvamia. Ndio maana unakumbuka kuna kauli zilitangulia za Sleeping Joe Biden ambazo alikuwa anasema kuwa Putin hafai kusalia madarakani, huyu ni mnyama. Zile zilikuwa ni kauli za kupindua, lakini Pentagon walivyoangalia wakaona hapana. Washington DC wakasema hapana. Ndio wao wakaja kukanusha wakasema hiyo ni kauli ya kwake mwenyewe, sio kauli ya Washington DC. Kwa nini? Kwa sababu walipiga na wao hesabu wakaona hii ni kauli ya mapinduzi. Lakini Biden hakuongea kwa kuropoka, no, aliongea vizuri kabisa, alikiwa anajua kuwa kwa sababu wamemsizi Urusi kwenye mfumo wa Swift na wamezuia fedha zake, it means vile vita hataweza kuendelea navyo mbele. Kwa hiyo watakachokifanya wataenda kumvamia. Hawakujua kuwa vita ni washirika, na washirika wenyewe ni China, washirika wenyewe ni India. Umeona? Ndio maana unaona kwenye huo wakati India China wamenunua mafuta yani kwa bei ya chini sana na wakamtajirisha sana Urusi. Kwa hiyo sasa wale mliokuwa mnanibishia, wale ambao niliwaambia hapa, tena ilikuwa mwezi wa 4 na hiyo clip iko hapa hapa IBM, mliokuwa mnanibishia mnasema oh, hapana, hujui kitu wewe, kaa kimya, Marekani ni super power. Marekani USA is a super power in the world, you know nothing. Watu wanaandika na Kiingereza hivyo, Kiingereza chenyewe kimevunjika vunjika hicho, you know nothing. Haya, okay, tuachane na hayo. Lakini nyinyi mliokuwa mnanikatalia juzi hapa sasa wameanzisha wanaume hawa kati ya China na Urusi, Xi Jinping na Vladimir Putin wa Urusi, wameanzisha huu ushirika huu, wanaanzisha mfumo wa manunuzi na India pia na yenyewe umeona. Kwa hiyo wanaondoka kwenye mfumo wa SWIFT na yani huo mfumo manake ni mfumo watanunua, Wahindi watanunua kwa fedha yao na Wachina watanunua kwa yuan ya Kichina, na Warusi na wao wakitaka vitu kutoka Uchina, kutoka India watanunua kwa fedha ya rubo. Ndio maana wamesema wanaanzisha hizo nini, hizo benki. Ndio maana unaona mwanzo kabisa walipoweka vikwazo, unajua wanasema bosi huwa hanuniwi. Vladimir Putin ndio bosi wa dunia. Ukumbuke huku kwenye sayari hizi zingine za huko juu huko angani huko, Vladimir Putin ndio mwenye satellite nyingi na ndiye Urusi ndilo taifa la kwanza kwanza kwenda mwezini, ndio mwenye satellite nyingi za kutosha huko juu. Lakini huyu Putin huyu ukumbuke kuwa au Urusi, Putin na Urusi, kwa sababu Urusi ni Putin na Putin ni Urusi. Lakini ukumbuke Urusi hii ndio ambayo inalisha kwa chakula bara la Ulaya. Na wao walipomwekea vikwazo wakasema sasa sisi tumekuwekea vikwazo, wewe hapana, hatutaki na nini. Na yeye akasema haina shida, na mimi chakula nafungia. Wameanza kutafutana. Walipoweka vikwazo naye akasema sawa, hamna shida, mnatakiwa mkija kununua mafuta. Tena mtumishi wa Mungu huyu Vladimir Putin ni mtu wa Mungu kweli kweli. Ndio maana wakati mwingine nimekuwa nikisema yani mbinguni Putin yeye ni VIP. Yaani hapiti kama wengine, lazima mkaguliwe ulifanya nini dunia. Yeye yani akija wote lazima mumpishe yani na king'ora chake aingie paradiso akiwa safi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye huwa hanini yani yeye huwa anawaambia kabisa, yani wanapoanza mambo yao huwa anawaeleza kuwa jamani, mkifanya hivi matokeo yatakuwa hivyo. Sasa hizi ni propaganda, na ukweli kinaenda kinatokea vile vile kama alivyoweza kuwaambia. Imagine mtu hana media, hana nini, anapiga kazi na kazi inaonekana, na anapiga vita na vita vinaonekana, mpaka wao wenyewe manyang'au wanakiri kuwa jamani, hapa kwa kweli tunaona tunazidiwa. Kwa hiyo sasa ndicho hiki ambacho nimekuja hapa kukuambia kuwa wakati mwingine tunapoongea vitu sisi tunajua historia ni mwalimu mzuri sana wa mambo. Ndio maana mimi nilipokuwa naongea vile kuwa yani hii vita hawa kumwekea vikwazo, na Urusi miaka miwili nyuma alishayapiga haya yote, alijua ataenda kuvamia pale Ukraine, na akivamia Ukraine manyang'au wataanza kumwambia tunakuwekea vikwazo vya kiuchumi. Yote aliyajua mwanaume huyu, yote haya ni mambo ambayo aliyajua, na alikuwa anajua consequences zitakuwa namna gani ye atakapoanzisha operation pale Ukraine, na je watakapomwekea consequences itakuwaje? Ndipo hapo alipokuwa anawategea, kwa sababu alitaka kuinua uchumi wa Urusi, na alikaa na wanauchumi wa Urusi kuwa je, tufanyeje ili tuinue uchumi wa Urusi? Wakamwambia mzee, miaka kama miwili ijayo wewe nenda kavamie pale Ukraine, alafu utaona namna uchumi wetu utakavyoinuka. Wataweka vikwazo vya kiuchumi kwa sababu tumejitosheleza kwa kila kitu, na vile vikwazo watakapokuwa wameviweka, sisi na sisi tutaweka vikwazo, tutawaambia mkitaka kuja kununua mafuta, kununua chakula, kununua mbolea, kununua gesi, mnatakiwa mje muanzishe na hela, amini, mje na hela ya Urusi. Lakini ukumbuke pamoja na vikwazo walivyoviweka manyang'au, wao ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi. Wao mpaka hivi tunavyoongea, wao ndio wanunuzi wakubwa wa chakula Urusi, wao ndio wanunuzi wakubwa wa mbolea Urusi, wao ndio wanunuzi wa uranium Urusi, wao ndio wanunuzi wakubwa wa dhahabu ya Urusi. Hivi mpaka hivi tunavyoongea, yani pamoja na kuwa wanasema tumemwekea vikwazo na nini, lakini wao ndio wanunuzi wakubwa wa hizi bidhaa zinazotoka Urusi. Ndo ujue manyang'au namna walivyo, ni watu wa hovyo, haujawahi kuona. Ndo maana tunasema no, huyu Putin kwa sababu ndo ameanzisha hii, ndivyo hivyo. Kwa hiyo ukumbuke hiki ni kifo cha petrodollar system, ni kifo cha mfumo huu ambao waliuanzisha hawa Marekani, mfumo huu wa kuwa lazima mtu akitaka kununua mafuta aende anunue kwa hela ya kwao. Hata Urusi ilikuwa ukinunua mafuta lazima ukanunue na dola.
Kwa sababu ndivyo wana huo mfumo, na huu mfumo ni mfumo ulianzishwaga miaka mingi na nchi ya Ubelgiji, ndo walianzishaga mfumo wa SWIFT, mfumo wa malipo ambao miamala mingi sana inafanyika kupitia huo mfumo wa SWIFT, ndio wao walianzisha. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni namna gani ambavyo hawa wanaume hawa kati ya China pamoja na Urusi wamekaa, na walipokaa wakaona no, hatuhitaji kulipa sisi kwa hela ya nini, hatuhitaji kulipa kwa hela ya Marekani au kwa dola au kwa euro au kwa pound. Wakasema no, tunataka tulipe kwa fedha zetu. Wameinua uchumi na wanaenda kuinua uchumi vibaya mno, na uchumi wa Marekani mpaka hivi tunavyoongea umeanguka. Sio maneno yangu, no, ndivyo ilivyo, ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo uwezo ukawa unabishabisha tu, uwezo ukawa unakataa kataa tu, oh hapana, nyinyi mnaongea vitu vya hovyo. Tunaongeaje vitu vya hovyo? Vitu vyote tunavyoongea tunakuwa kama tunatabiri. Vitu vyote tulivyoongea vyote vimekwisha kutimia, na wana IBM hapa ni mashahidi. Vyote tunavyoviongea vyote vimekwisha kutimia. Sasa tutasemaje tunaongea vitu vya ovyo ovyo? Kwa hiyo haya yote tunasema hivi, manyang'au acha wao wapigane, lakini dola imeenda kuanguka. Ndio maana umeona Saudi Arabia naye ameamua kuingia kwenye huu umoja, kwenye hii BRICS, huu umoja wa Warusi, ameamua naye kuwa independent, hataki kuwa kasuku wa Marekani, kwa sababu angeamua kuuza mafuta yale aliyonayo kwa fedha yake, Saudi Arabia ingekuwa ni very super power duniani, ingekuwa ni taifa moja lenye nguvu mno duniani. Lakini kwa sababu ya mikataba iliyofanyika kuwa mafuta yatanunuliwa in terms of dollars, alafu wao wataleta dola, alafu pale kuta nini, hawa watu wataleta yale mafuta kwa, yani wao watanunua mafuta kwa dola. Ndicho hicho kitu ambacho Urusi pamoja na China wameamua sasa kuanzisha mfumo wa malipo mbali na ule wa SWIFT, kuukataa ule wa SWIFT ambao ndio mfumo umekuwa miamala mingi duniani inafanyika. Kwa hiyo ndivyo hivyo, uweze kujua yote tunayoyaongea hapa IBM sio habari za michongo michongo, sio vitu vya kuchonga chonga, no, ni vitu vya ukweli. Ndivyo ilivyo. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe kwenye channel hii, na tutaendelea kukuletea updates za vitu mbalimbali, za mambo mbalimbali na siasa za dunia namna zinavyoenda. Asante sana.